Anjella kabla hajaunganishwa moja kwa moja katika lebo ya Konde Gang alikuwa ni mwanadada ambaye alikuwa anaimba kwa kujitegemea na alikuwa anaimba mtaani, anaimba anafanya show zake binafsi sokoni na wapi, lakini baada ya Harmonize kumchukua na kumweka katika lebo yake, sasa hivi imebidi ajifunze kuendana na wakati. Sasa leo hebu tuangalie huu wakati anaoendana nao ama anaofukuzana nao Anjella anaenda nao sawa? Hii ni moja kati ya picha ambayo Anjella alikuwa akiperform maeneo ya sokoni, kitu ambacho alikuwa anakifanya kwa muda mrefu sana kabla hajaunganishwa moja kwa moja na lebo ya Konde Gang. Lakini pia kuna za chini ya kape zinasema kwamba hawa watu bwana walikuwa wanafahamiana before, yani Anjella alikuwa anajuana na Konde Gang kabla hata hajajiunga na Konde Gang. Kwa hivyo ile kusema Harmonize kumchukua kutoka mtaani tu na kumposti ghafla ghafla, ile ilikuwa ni kama drama tu, lakini kiukweli hawa watu walikuwa wanafahamiana na Anjella alishawahi kufanya back vocals sana tu kwenye nyimbo za Harmonize, yani katika live za Harmonize ukiangalia utamuona Anjella. Kwa hivyo kusema kwamba amemtoa tu moja kwa moja mtaani sio kweli, na ile ilikuwa ni kiini macho tu. Okay, get back to the point ni kwamba Anjella anafukuzana vipi sasa na upepo wa fashion, upepo wa kisasa ambao anaenda nao katika mziki huu hapa wa kisasa. Kwa kumwangalia appearance yake ya nje, majaji na wabunge wa Instagram wanaojua kujaji wanasema kwamba Anjella bado sana katika suala zima la pose za picha, muonekano wa kisanii na vitu vingine kama hivyo. Ambacho anacho Anjella mpaka sasa hivi ni kuimba peke yake, lakini ukija kuzungumzia muonekano wa kisanii bado hana, ukizungumzia pose za picha bado hana, ukizungumzia ile knowledge ambayo wanatakiwa awe nayo mtu ambaye tayari ameshakuwa superstar, Anjella yeye kwa upande wake bado hana. Na hata ukiangalia katika picha pozi lake limekuwa la kujirudia, ukiacha hilo lililopita pamoja na hili hapa, unaweza ukaona mpaka watu wana comment hapo kwenye mapozi bado sana. Muona pozi zake ndo hizo, lakini pia muonekano wake bado haujajitengeneza, ana mwili fulani hivi ambao unatakiwa uwe reshaped, na hata kama uko hivyo basi photographer naye kazi yake kidogo inaonekana kama inamshinda, kwa sababu yeye ndio kazi yake kuhakikisha Anjella anaonekana vizuri katika picha, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa sababu Anjella anaendelea kuonekana kama yuko Uswahilini, wakati sasa hivi yuko Konde Gang HQ, kitu ambacho kinatakiwa aonekane na muonekano wa superstar kama ambavyo unaona Zuchu. Before Zuchu alikuwa anaonekana wa kawaida sana, lakini sasa hivi ametengenezwa kuanzia katika appearance, lakini mpaka katika muonekano wa mbele ya kamera. Kwa hiyo Anjella naye wangejitahidi kumpatia makeup artist anayempatia sura yake, photographer ambaye anafanya vizuri, lakini Konde Gang wamefeli sana katika upande mzima wa graphic, yani photographer wao kidogo hata tulivyomsema sema ndio wamebadilisha rangi za picha, tofauti na hapo alikuwa anafanya vitu vya ajabu sana. Kwa hivyo mpaka hapo mimi nafikiri tutakuwa tumetamatia, na usiache kusubscribe channel yetu hii ya YouTube, bonyeza alama kengele ili uwe VVIP member. So till next time, bye bye.